Sasa niruhusu tuelekeze jicho moja kwa moja hadi kaunti ya Nakuru ambapo tunajiongea naye Ken Gachuhi atujuze sauti ya mwananchi upande huo ina janga lipi. Gachuhi, hujambo? Ni yepi ambayo yanaibuka upande huo kwako?
Asante sana Milia. Hapa katika jiji la Nakuru, mojawapo wa maeneo ambayo yaliweza kuwa ni ngome ambayo ama mahali ambapo katiba ya mwaka 2010 ya Kenya iliweza kutayarishiwa pale katika mji wa Naivasha, na ni mahali ambapo masuala mengi ya katiba yaliweza kujadiliwa na mwishowe katiba ikaweza kuandikwa na pia kabla ya kuweza kufikishwa kwa wananchi ili kuweza kuipigia kura. Lakini hapa niko na baadhi ya wakazi ambao wanaweza wakatueleza iwapo kulingana nao wameona kama katiba imetimizwa ama imetekelezwa kikamilifu au ni yapi ambayo tumeweza kuona serikali ikishindwa kutekeleza kwa kutaka ama kwa kutotaka. Tukianza na wewe, unaweza ukatueleza jina lako na pengine miaka hii 16 unaona tumepiga hatua ama tumefikia wapi kikatiba?
Okay, kwa majina naitwa Laban Msundi, mi ni mwanaharakati katika mji wa Nakuru na ningependa kusema kwamba kuna successful stories katika hii katiba ya leo ambayo tuko nayo ya 2010. Ni kwamba successful stories ni kwamba mtu kama mimi, kulingana na ile katiba ya kitambo singeweza kufile kesi kotini na ikuwe successfully, lakini katiba ya sasa hivi inanipatia uwezo wa kufile kesi kotini na niweze kudefend mimi mwenyewe. So in line with Article 37 of the Constitution, the right to petition any authority, even the High Court, we can see a lot of successful stories. Now, on top of that, tumeona matunda ya devolution na issues ya public participation ambayo kuna challenges hapa na pale, but we can say ya kwamba devolution, we have seen several development ambazo zikiingia kule manashinali, ingawaje ni kwamba hatujaona si vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, but we can feel several development. Tukitembea kwa barabara, we see some street lights, barabara zikitengenezwa, and I can say ya kwamba katiba ya leo through devolution we can celebrate a lot of such a kind of successful stories. On top of that, mambo na Bill of Rights, mambo na self expression. Those are some of the things that kitambo tulikuwa tumekandamizwa, lakini sasa hivi tuko na ile uwezo na nguvu za kukosoa serikali na serikali inasikia. The protest ambayo tuliweza kuona 2024, watu wakiprotest kwa parliament, ultimately serikali ika give in, ika drop the so-called finance bill. So I can say there's a lot of successful issues ambazo tumeziona through this constitution. However, kuna challenges hapa na pale ambazo we hope as we go on, the government will make sure kwamba ina address those challenges. Yeah.
Nasikia umeweza kutaja suala la ugatuzi. Pengine unahisi kwamba zile ama yale masuala ambayo serikali gatuzi zilifaa kuangazia yamefanyiwa ugatuzi kikamilifu ama bado yamebaki katika serikali kuu?
Okay, the major ones zimefanyiwa ugatuzi. However, ni kwamba serikali kuu imekatalia some of the other things, and we believe ya kwamba in the course tukipata ule ambayo kama kuna ile kitu inaitwa political goodwill, zile vitu zote zinastahili kukuwa devolved, zihakikisha ya kwamba we feel the impact of devolution. Yeah.
Shukran sana. Niweze kupata maoni ya mwingine hapa, tukianza na jina lako, tueleze pengine hisia zako ni zipi kuhusu utekelezaji wa katiba miaka 16 baada ya kuipitisha.
Jina langu ni Muna inavyojulikana hapa Nakuru County, ila jina kamili ni Maimuna Mwinyi. Mimi ni mwanaharakati wa kike hapa Nakuru. Siku ya leo mimi ningependa kuzungumzia changamoto ambazo kwamba tunapata katika hii katiba yetu ya Kenya, na nitaanza na Sovereignty Power chapter 1. Inazungumzia, imepatia wananchi kipawa ya kuweza kuzungumza kwa uwazi na usawa, na imetupatia pia powers ya kuhudhuria public participation bila kukuwa discriminated. Ila ukiangalia katika wanavyofanya na changamoto ambayo kwamba inatokea ni hakuna njia mbadala ambayo kwamba inatuonesha ni jinsi gani public participation inafaa kuwa ikifanyika imeweza kutimika. Bado tuko na changamoto, na utaangalia pia bado hawajaweza bado kueneza ama kuimarisha watu kuhusiana na zile vitu ambazo kwamba wanaleta katika public participation.
Nitaingililia sasa chapter 4, Bill of Rights. Ukiangalia from 2024 hadi sasa dhulma dhidi baina ya polisi na wananchi imeongezeka. Utaangalia polisi wamezidi sana kudhulumu binadamu na hakuna mahali ambayo kwamba wamewekwa into account na kuweza kusema tumefanya kosa hili na tutarekebisha hivi. Kwa hivyo kwa hakika wameweza kuvunja Bill of Rights ambayo kwamba ni wao wa kwanza wanapaswa kuhakikisha wameweza kutuchunga kupitia katiba yetu ya Kenya. Utaangalia two-third gender principle. Ukiangalia wengi sana wanaangalia kama two-third gender principle ni wanawake, lakini two-third gender principle haijamaanisha wanawake, imesema pia wanaume. Inamaanisha kukiwa na wanawake wawili kunaweza kuwa na wanaume watatu. Kukiwa na wanawake watatu kunaweza kuwa na wanaume wawili. So it is a balance, ni kuhakikisha kuna ile usawa na kuhakikisha usawa pia kwa kazi na pia usawa wakati wanawake ambao kwamba wanahusishwa katika hizi public participation, kukuwe pia na wanawake na wanaume wanapatiwa pia njia ambayo kwamba watapatiwa ruhusa waweze kujitetea ama kuzungumza na kutoa pendekezo lao. Tuingie sasa kwa chapter 6, integrity, leadership and integrity. Ukiangalia mambo ya leadership na integrity, ukiangalia kumekuwa na a lot of issues za corruption. Ukiangalia pia kumekuwa na issues ambao kwamba viongozi wetu hawajawajibika kulingana na vile ambao kwamba katiba yetu inasema. Kwa hivyo pia nikitoa pendekezo ya integrity, tunaomba tunapoelekea 2027 tuweze kuchagua viongozi ambao kwamba wako na good leadership skills na integrity. Nikimalizia, nitazungumzia kuhusu chapter 11 ambayo kwamba inazungumzia masuala ya devolved government. Ndio tuko na devolved government ambayo kwamba imeleta rasilimali katika kaunti yetu na imetupatia kipawa sisi kuweza kupendekeza nini tunataka katika rasilimali yetu. Kwa hivyo tunasema wakuwe wanaweza kupatiana rasilimali kulingana na vile katiba yetu inasema. Shukran.
Asante sana, niweze kupata maoni ya mwingine hapa. Pengine ukiangalia tumekuwa na marais wawili tangu katiba kupitishwa. Pengine maoni yako ni yapi katika utekelezaji wa katiba katika sekta mbalimbali?
Asante sana kwa majina, naitwa Mwangi Muraa wa Nyambugi. Mimi ni Human Rights Defender katika eneo la Nakuru na tunatetea masuala yote ya nchi mzima. Lile jambo ambalo labda ningeweza kusema ni kwamba nafurahia kwamba tuna katiba mpya na mimi nimeweza kutawaliwa na katiba mzee na pia kutawaliwa na hii katiba mpya. Nashukuru kwanza leo kuna siku mtu angepelekwa katika police station unakaa miezi 3 kama hujafikishwa mahakamani. Kuna siku ambapo ungehudumiwa ukienda kuomba huduma kwa serikali kama hujakata tiketi ya vyama vilikuwa vikiongoza, lakini hii leo mambo haya yameweza kuwekwa kando. Shida ambayo ya taifa letu na hii katiba ni utekelezaji. Tuliona ya kwamba katiba ambayo ilikuwa imetuongoza kutoka wakati wa uhuru, ambayo ilikuwa na udikteta mingi, ambayo ilikuwa imeharibu uchumi wa taifa hili. Bwana Kibaki alipochukua uongozi wa mwaka wa 2002 alichukua na katiba ambayo ilikuwa na maneno ya udikteta. Lakini tofauti na mambo mengine, Kibaki yeye inaonyesha alikuwa na nia njema kwa taifa hili. Kwa hivyo hata akiwa na katiba ya udikteta aliongoza na tukaweza kuona kiuchumi tumeweza kukua vizuri na akachangia sana katika uandikishaji wa katiba hii. Hii leo Kenya iko na katiba mzuri, lakini viongozi ndio wabaya. Katiba ni mzuri kabisa, viongozi ndio wabaya. Naweza nikasema hivi, badala ya kuwa na Wakenya wanafikiria wanachagua viongozi, lakini wanachagua watu ambao wanaongozwa na wizi na uongo na wizi. Hii katiba inasema kuhusu demokrasia, lakini tunachagua wanademokrasia. Hii katiba yetu inasema ya kwamba Mkenya ndiye ako juu ya viongozi, lakini viongozi wetu sasa wanajifanya ndio wako juu yetu. Nikimalizia nitasema hivi, nikitoa mfano wa Kibaki. Kibaki alikuwa ni dereva wa gari ambalo lilikuwa ni mbovu, limeharibika kabisa, lakini hilo gari limeweza kukarabatiwa na hii katiba. Kwa wakati huu gari ni nzuri, lakini madereva ndio wako na akili mbovu. Tuseme tu ukweli hivyo. Gari ni nzuri, madereva ndio akili mbovu kabisa. Kwa hivyo baada ya miaka 5 tumeruhusiwa kutubu dhambi zetu. Mwaka wa 2027 tuchague viongozi wana demokrasia na wala sio watu ambao wako na kiburi, ambao wanaelekeza Kenya kwenye kiburi.
Na pengine nizungumze na wa mwisho hapa, tueleze maoni yako kuhusu katiba mpya. Tusimame tu kidogo hapo, tueleze maoni yako kuhusu katiba ambayo tuko nayo kwa miaka 16. Tumeenda mbele ama tumesonga nyuma ama tumesimama mahali tu tulikuwa wakati wa kuipitisha?
Kwa jina naitwa Papa Ugutu. Kwa kweli tumepiga hatua kama nchi kwa sababu tumekuwa na katiba mpya ambayo imetuongoza sasa miaka 16 na kuna uhuru ambazo hatukuwa nazo katika katiba iliyopita. Zamani uhuru wa vyombo vya habari haikukuweko. Zamani vyombo vya habari lazima vingeimba chama ambacho kinatawala. Wakati ule unakuta kwamba habari zinapoanza lazima uanze na mtukufu rais. Siku hizi hakuna hayo. Hata wakati mwingine hata atafanya vitu ambavyo havieleweki, sio newsworthy, haitaenda on air. Lakini wakati huu unakuta mambo imebadilika sana. Tuko na uhuru wa kuzungumza hata jinsi tunavyoongea sasa. Hiyo ni uhuru ambao katiba hii imeleta. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kuongelea ambalo linanitouch mimi kama mwananchi wa kawaida ni kuhusu afya, kuhusu hospitali zetu. Nafikiri katika katiba hiyo ni nzuri ndio, lakini walifanya makosa kubwa kwanza sana kudevolve health. Health inapaswa kuwa function of the national government. Kwa sababu ya kudevolve health, saizi PGH unakuta huduma zimeshuka sana, katika maana ya kwamba hata generator wamekula. Hakuna generator kwa stima ikipotea, wale wagonjwa ambao wako katika ICU ni shida, hata madawa hakuna kule. Kwa hivyo hatuwezi kurekebisha kwa sasa, lakini bado tunaweza kurekebisha kwa kuchagua viongozi wanaofaa, kwa sababu 2027 inakuja. To stop electing idiots. Tuchague watu ambao wanaweza kuongoza nchi hii katika njia inayofaa, watu ambao wizi hawatakuja kutafuta kazi na si kutafuta kazi, ni kutafuta wizi. Badala ya kudevolve services kuja karibu na wananchi, kwa sababu hiyo ndio kusudi kuu la katiba hii, wamedevolve wizi. Wizi imekuja katika kila kaunti. Niambie ni kaunti gani ambayo haiko katika rada ya EACC? Wote wanachunguzwa kwa sababu ya wizi. Kwa hivyo viongozi ambao tuko nao lazima tubadilishe. 2027 inakuja, we have a time now to change. We stop electing idiots, we elect people, men and women of integrity.
Shukran sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa hapa jiji la Nakuru kuhusu miaka 16 ya katiba ambayo iliweza kupitishwa mwaka 2010, ambapo kumekuwa na matunda na pia kuna yale ambayo yameweza.